Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, alright bwana, ni matumaini yangu mzima na buheri wa afya. Karibu tena na hii ni Sport Leo, na kubwa kwa leo kunako Sport Leo ni taarifa ambayo inahusiana na nyota saba wa Yanga Hatihati kukosa mchezo wa kombe la shirikisho. Hapa anazungumzia yale mashindano ya FA Cup. Niweze kukumbusha tu kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa yale maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kialama cha kengele ili wa kwanza kupata zile taarifa zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Kuelekea kwenye mchezo wa kombe la shirikisho, ikiwa ni hatua ya 32 bora, kuna hatihati ya nyota saba wa Yanga kukosa mchezo huo, ikiwa inaongoza ligi kuu bara na pointi zake 49 baada ya kucheza jumla ya michezo 21. Ina kazi ya kuanza kuweza kulifukuzia taji la kombe la shirikisho ambalo lipo mikononi mwa Simba. Februari 27, Yanga ina kibarua cha kusaka ushindi mbele ya Ken Gold Sport kunako uwanja wa Mkapa, ambapo uwanja huo Yanga waliweza kutumia kuweza kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya klabu ya Mtibwa Sugar, na Yanga waliweza kuchomoza na ushindi wa bao 1-0. Mwa nyota ambao wanaweza kukosekana ni pamoja na mshambuliaji wao Yacouba Songne, nyota ambaye aliweza kusajiliwa na klabu ya Young Africans kunako dirisha kubwa la usajili na ameshaweza kuisaidia Yanga kwa mafanikio makubwa, ambapo nyota huyo ameweza kuhusika katika mabao manne, pia ameweza kutoa pasi nne za mabao, na nyota huyo anasumbuliwa na maumivu ya misuli ambayo aliweza kuyapata kwenye mchezo wa hatua ya nusu fainali ya Kombe la Mapinduzi pale visiwani Zanzibar. Abdallah Shaibu Ninja beki wa kati, yupo Ramazani Kabwili golikipa huyo klabu ya Young Africans, yuko Tonombe Mukoko, ambapo nyota huyu aliweza kupata maumivu kwenye mchezo wa ligi bara dhidi ya Mtibwa Sugar. Kwa mujibu wa daktari wa Yanga, hawa wapo fiti na wameanza mazoezi mepesi, hivyo ni jukumu la kocha mkuu Cedric Kaze kuamua kuwatumia kwenye mchezo huo. Wengine ambao bado hawajarejea kwenye ubora ni pamoja na Saido Ntibazonkiza, Dickson Job pamoja na kiungo wa klabu hiyo, hapa anamzungumzia Balama Mapinduzi, aliweza kusema Nahumu Muganda. Sasa ni sisi kusubiri na kuona klabu ya Young Africans wataweza kufanya nini katika mchezo huo, ambao mchezo huo tarajiwa kupigwa kwa siku ya tarehe 27, ambapo itakuwa ni mwendelezo wa mashindano ya Azam Sports Federation Cup. Je, kocha wa Yanga Cedric Kaze ataweza kutumia nyota gani katika mchezo huo?